Kuna swali hapa, kuna mtu kaniuliza, Shekhe, kibaba ni kiasi gani? Msikizeni vizuri sana hili swali, nataka kidogo yani tufungue kidogo kiakili. Kibaba anachokusudia, ameshindwa kufunga kutokana na maradhi. Sasa kibaba ni kipi? Mnanielewa swali langu eh? Aliuliza. Kwa sababu mazoea ya watu wengi tumekwenda na kauli moja. Mtu mzima ambaye kashindwa kufunga kwa utu uzima, akiwauliza mashehe baadhi yao wanaambia bana asifunge bana, la yukalifu Allahu nafsan illa wusaha, lakini lipa kibaba. Ndivyo sivyo? Sasa au mwanamke mjamzito analipa kibaba, au mwanamke mwenye kunyonyesha analipa kibaba. Jamani, hakuna dalili ya mtu mzima anapokuwa kashindwa kufunga alipe kibaba. Au kijana, inawezekana kijana mdogo, sio mtu mzima, mbona fungua macho? Au kijana mdogo kakutwa na maradhi ambayo madaktari wamethibitisha kwamba na wewe hutaki kufunga, maisha yako yote unakula dozi. Inawezekana hivyo, sawa. Sasa kuna baadhi ya kauli, sio kwamba haipo kauli, kauli ipo, na baadhi ya wanazuoni wengi wamefutu kwamba alipa kibaba. Sasa mtu mzima ambaye kashindwa kufunga au kijana kashindwa kufunga, hukumu yao ni ipi? Ndugu zangu, kwanza maradhi yako aina mbili. Kuna maradhi ambayo yurja barruhu, anatarajiwa kupona, malaria, typhoid, UTI, nini kadha, kaugua siku mbili tatu, kapata dawa, Allah kampa shifa, kapona. Huyu kauli yake Allah anasemaje? Faman kana minkum maridan au ala safari fa'iddatu min ayamin ukhra. Maradhi ambayo anatarajiwa kupona, huyu ataambiwa kula, baada ya Ramadhani lipa. Msafiri ataambiwa ukiweza kufunga safarini funga, huwezi kula, utakuja kulipa huko. Faman kana minkum maridan au ala safari fa'iddatu min ayamin ukhra. Tukote. Ukifungua msahafu ile peji nzima, Allah anasema hivi: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudatin faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatu min ayamin ukhra wa ala alladhina yutiquna fidyatun ta'amul miskin. Kisha Allah anasema na wale ambao wenye kulisha fidia kwa kuwapa maskini. Somu ya Ramadhani imekuja katika njia atadaruj, polepole. Yani mwanzo ilipoteremka funga ya Ramadhani ilikuja anayetaka anafunga, asiyetaka anakula, kisha analisha kibaba. Mnanielewa? Narudia tena. Mwanzo funga ya Ramadhani ilipokuja, watu walikuwa njia ya khiari, anayetaka anafunga, asiyetaka anakula, analisha kibaba. Tukote. Dalili rawahu Imam al-Bukhari min hadithi Salamata ibn al-Aqwa na hadithi ya Aisha na masahaba wengine radhiyallahu anhum ajma'in katika Sahih Bukhari. Lakini Allah alipoona watu wamezoea hivyo, akateremsha aya nyingine akasema, wa ala alladhina yutiquna fidyatun ta'amul miskin faman tatawwa'a fahuwa khairul lah, atakayeamua bana ajitolee alishe maskini itakuwa bora kwake yeye. Sawa, faman tatawwa'a fahuwa khairul lah wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, lakini kufunga ni bora zaidi kushinda kulisha maskini. Sasa huwezi kumwambia mgonjwa kwenye madripu kafanywa operation, kumwambia kulisha sio nzuri.
Kufunga ndio bora zaidi kushinda kufunga wakati yeye ni mgonjwa, si ndio? Kisha Allah akateremsha Qur'an, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran huda linnasi wa bayinati min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Allah akaleta nasikh, akafuta hukumu yote iliyokuwa ya nyuma ile faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatu min ayamin ukhra wa ala alladhina yutiquna fidyatun ta'amu almiskin faman tatawwa'a fahuwa khairun lahu wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Allah akafuta faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Hapa hakuna tena khiari. Lakini kuna watu wana udhaifu, wasafiri, wagonjwa. Allah akaendelea kusema man kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatu min ayamin ukhra. Ile ya juu Allah kairudia tena hapa. Kisha ile wa ala alladhina yutiquna fidyatun ta'amul miskin, Allah kaiondosha hapa, akasemaje? Yuridu Allahu bikum yusra. Hakuna khiari tena. Na Imamu Ibn Abdul Barri katika kitabu cha Tamhidi anasema kumwambia mtu lisha kibaba, mali ya Muislamu ina isma, ina heshima, inataka ni ibada kwamba fanya hivi fanya hivi fanya hivi katika mali ya Muislamu, yataka dalili ya kisheria. Anasema hakuna dalili ya kisheria ya kumwambia mtu mzima ambaye ameshindwa kufunga umwambie alishe kibaba, isipokuwa ni dalili ya Anas ibn Malik radhiallahu anhu, yeye mwenyewe alikuwa aliamua kwa hiari yake mwenyewe kujikurubisha kwa Allah. Si mnanielewa? Ibn Abbas radhiallahu anhuma anasema ni kweli aya imefutwa hukumu, lakini imebaki kwa mtu mzima na mwanamke. Jumhur mufassiri wanasema hii ilikuwa ni kauli ya Ibn Abbas, ijtihadi yake yeye, yani kauli ya sahaba mmoja bado haijawa ni hoja ya kujenga hukumu ya kisheria. Allahumma mpaka hiyo imekaa ijmaa sahaba. Kwa mtu mimi akiniambia hapa, shehe, mimi mtu mzima siwezi kufunga tena, naambia basi fanya swali, fanya matendo mengine. Ama dalili ya kisheria kwamba lisha kibaba, mimi naambia basi sijaiona. Si mmeelewa ndugu? Asalamu alaykum.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.